Anaitwa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Alizaliwa kwenye kisiwa cha Madeira, Ureno, Februari 5, 1985 na ni mchezaji soka wa nchi ya Ureno na nafasi yake ni mshambuliaji. Kwa sasa anacheza nchini Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr na timu yake ya taifa, yaani timu ya Ureno. Sasa kuhusiana na swali ambayo sasa hivi imeshika vichwa vingi vya habari duniani kote ni kuhusiana na huyu mchezaji Cristiano Ronaldo, na hii ni baada ya serikali ya nchi ya Ureno imeripotiwa kutoa sarafu yenye picha ya sura ya nyota huyo wa taifa hilo, Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 mpaka sasa hivi, na hii ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wake kwa taifa hilo. Na hii ni kwa sababu Ronaldo ndiye mchezaji wa taifa hilo aliyefanikiwa zaidi kuliko mchezaji yeyote. Na mpaka sasa Ronaldo ndiyo mfungaji au ndiyo mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Ureno akiwa na magoli 131 na akifunga jumla ya magoli 901 katika maisha yake ya soka, yani tangu kuanza kwa soka lake. Lakini pia Cristiano Ronaldo mara nyingi huchukuliwa kuwa mchezaji bora duniani na kuonekana kuwa mmojawapo kati ya wachezaji wazuri wa nyakati zote, na Ronaldo amepata tuzo 5 za FIFA, yani Ballon d'Or, ambao pia ni zaidi ya mchezaji yeyote wa bara la Ulaya, na ni mchezaji wa kwanza katika historia kushinda mara 4 viatu vya dhahabu, na ameshinda tuzo 27 katika kazi yake ya uchezaji wa mpira, lakini pia ikiwa ni pamoja na mataji 5 ya ligi kuu, vikombe vya UEFA Champions League na moja ya UEFA Nations League. Ronaldo atastaafu na kumbukumbu za mabao mengi rasmi yaliyofungwa katika ligi za juu za Ulaya, ligi ya mabingwa ya UEFA kwa ngazi ya klabu na mataifa, pamoja na magoli mengi yaliyofungwa katika michuano ya UEFA msimu wa ligi. Amefunga mabao zaidi ya 600 katika klabu yake na nchi yake kwa ujumla. Alizaliwa Sao Pedro Funchal na alikulia parokia ya Funchal ya Santo Antonio kama mtoto mdogo zaidi wa Maria Dolores dos Santos Aveiro ambaye alikuwa mpishi na Jose Dinisi Aveiro aliyekuwa akifanya kazi katika bustani ya manispaa. Sasa rasmi tayari nchi ya Ureno imeweza kutangaza sarafu ambayo pia unaweza kuitazama hapo kwa uzuri kabisa, ambayo pia itaonesha picha ya Cristiano Ronaldo, na hiyo pesa itakuwa na thamani ya euro 7 mpaka kuanzishwa kutumika kwake, na hii ni moja kati ya kumwenzi au kuenzi makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwa nchi yake kwa ujumla. Sasa swali linabaki kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Kiswahili TV, unadhani kwa hapa Tanzania nani anastahili kuwekwa kwenye pesa yoyote ya Kitanzania ili kuonesha ule ukubwa na uzuri ambao ameweza kufanya, juhudi zake binafsi ameweza kuzifanya kwa ajili ya kutambulisha na kuweka heshima kwenye taifa la Tanzania? Ni nani anafaa? Weka comment yako hapo chini. Mimi naitwa Simon kutoka dawati la habari Kiswahili TV. Endelea kutufuatilia as Kiswahili TV kwenye mitandao ya kijamii, kule Instagram, TikTok, lakini pia mtandao wa Thread, mtandao wa Facebook pia utatupata kama Kiswahili TV Online. Lakini siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziweka hapa.